Kagongo kwa taarifa hiyo. Ezra Chiloba amejiuzulu kutoka kwenye nafasi ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano. Taarifa kwa vyombo vya habari mapema Alhamisi ilionyesha kuwa bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Mawasiliano imepokea na imekubali kujiuzulu kwa Chiloba. Haya yanajiri huku uchunguzi ukiendelea kwa tuhuma zingine zinazohusu utendakazi na ufisadi. Grace Kuria Kanja na maelezo zaidi.
Bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Mawasiliano ya Kenya asubuhi ya leo tarehe 19 Oktoba mwaka 2023 imekubali kujiuzulu kwa Ezra Chiloba kama mkurugenzi mkuu. Kulingana na toleo hilo, Bwana Chiloba alijiuzulu jana tarehe 18 Oktoba mwaka 2023 katika barua aliyomwandikia mwenyekiti wa bodi ya halmashauri Bi Mary Mungai. Tarehe 18 Septemba, CA ilitangaza uamuzi wa kumsimamisha kazi Chiloba na badala yake kumteua Christopher Wambua kuwa kaimu mkurugenzi mkuu. Chiloba alisimamishwa kazi kutokana na madai ya matumizi mabaya ya mpango wa mikopo ya nyumba ya mamlaka hiyo pamoja na tuhuma nyingine. Ripoti ya kikao cha tisa maalum cha bodi ya ukaguzi na kamati ya kudhibiti hatari iliyofanyika tarehe 8 Agosti mwaka 2023 inaonyesha kuwa Chiloba pamoja na wengine tisa kimsingi walikiuka majukumu yao yaliyotokana na mkataba wa huduma. Kwa upande wake, Chiloba amekanusha madai yaliyowasilishwa dhidi yake. Chiloba ambaye awali alihudumu kama mkurugenzi mkuu mtendaji wa IEBC, alikuwa mkurugenzi mkuu wa CA kwa miaka miwili baada ya kuteuliwa Oktoba mwaka 2021. Grace Kuria Kanja, TV47.